Habari, kwa majina naitwa Elizabeth Noah.
Habari ni kwa majina naitwa Rukia Jamali Imam.
Habari, naitwa Jacqueline Mari.
Hii ni mfano wa mashine rahisi, kwa Kiingereza tunasema excavator, na tunatumia katika ujenzi. Mashine hii tumeitengeneza sisi wenyewe, ambao mwanafunzi anatumia katika kujifunza kuhusu mashine rahisi. Tunapoinyanyua kama hivi, mwanafunzi anakuwa na hamasa ya kujifunza somo na kuweza kuelewa vizuri zaidi kwa kuiona zana hii na kufurahia somo na kuweza kufikia malengo.
Huu ni mfano namba 1 ambao tumetengeneza kwa kutumia umbo la mdoli, kwa sababu itamvutia mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi wanapenda kutumia midoli katika kuchezea, na vile vile ataweza kuijua namba yenyewe kwa sababu tumetengeneza kwa muundo wa mdoli. Atachezea mdoli huku akiwa anajifunza umbo namba 1.
Science Corner, kama tunavyoona tuna modo mbalimbali kuhusu science. Kwa mfano, tunayo modo ya maisha kamili ya kipepeo. Kama tunavyoona tuna mayai, tumetumia shanga, tuna katapila, tuna kairax, tuna butterfly mwenyewe. Kama tunavyojua watoto wadogo wanapenda sana kutumia rangi. Tumetumia hizi rangi pate kuvutia wanafunzi, pia wanafunzi wapate kuvutiwa na somo lenyewe.
Kona hii kuna rangi tofauti, picha tofauti na maua ya kila aina. Kwa sababu gani kuna maua na picha na rangi? Kwa sababu mtoto ili aweze kuelewa lazima ashawishiwe kwa kutumia rangi, picha. Hasa tukienda hapa kwenye picha hii tunaona days of the week. Katika hii picha tuna rangi tofauti tofauti ambayo hii humsaidia mwanafunzi katika kujifunza kwake. Napenda kuwakaribisha wote katika chuo cha Greenbird College kilichopo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, mjipatie elimu bora na ambayo mnaweza mkafanikiwa katika maisha yenu. Karibuni wote.